Na mbali na hayo ni kwamba kiongozi wa mashtaka Noordin Haji sasa anasema kwamba uchunguzi dhidi ya ufisadi nchini haulengi watu wa jamii yoyote, akigusia visa vya hivi punde zaidi vya ukwepaji wa ushuru. Noordin aliyasema hayo mjini Naivasha ambako ameongoza uzinduzi wa mipango ya mikakati ya afisi yake. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi yuko huko Naivasha na sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe mengi yanayojiri.
Nam, shukran sana Mwanahamisi. Tuko hapa kama ulivyosema katika eneo hili la Naivasha ambako baadhi tu ya changamoto ambazo zimeibuka kama ya changamoto ambazo zimekumba ofisi yake Haji mwaka huu ama mwaka mmoja ambaye amekuwa ndani ya ofisi yenyewe, imekuwa ni ushawishi wa kisiasa, akisema kwamba kila alichokuwa akifanya kimeweza kuainishwa na masuala ya kisiasa. Hivi alipokuwa akichunguza ama kufikisha mahakamani wale washukiwa wa yale mabwawa ya Arror na Kimwarer, waliweza kusema kwamba walikuwa wanalenga jamii fulani, na sasa katika uchunguzi huu ambao umefikishwa mahakamani wa masuala ya ukwepaji wa uhuru vile vile kabisa, ushuru vile vile kabisa, wameweza kuelezwa kwamba na wadadisi ama wakereketo wameweza kusema kwamba yeye vile vile kabisa ameweza kulenga jamii nyingine baada ya kumalizana na jamii ile ya kwanza, lakini ameweza kujitokeza na kusema kwamba halengi jamii yoyote katika uchunguzi ama kesi ambazo zinafikishwa mahakamani. Ni katika warsha hii ya siku tatu ya uzinduzi wa masuala ama mikakati watakayoweka kuhakikisha kazi yao inafanyika vilivyo katika eneo hili la Naivasha, ambapo aliweza kuzungumza haya. Hebu tusikie tu kile ambacho aliweza kusema alipozungumza nasi.
I think the evidence that we will table will exonerate us and prove that we are doing this for the public good and that there is evidence and that there is nothing political. So if today a certain community says that we are targeting them, it's really unfortunate. And I hope Kenyans remember that at the height of course, the corruption cases, certain people from certain areas were saying that we were targeting them. Now that we've moved to issues of revenue and tax evasion, certain people want to impute that we are now, having finished with a certain community, now we are targeting another community. I mean, it doesn't work that way, and it is not. And it is based on evidence that is before us, and we're going to table it in court.
Noordin Haji huyo akizungumzia swala zima la uchunguzi na vile vile kabisa kesi ambazo zinawasilishwa mahakamani, na pia aliweza kudokeza kwamba kesi zote ambazo zimeweza kufikishwa mahakamani chini ya hatamu yake ni kesi ambazo zina nguvu na uzito, na ni swala tu la kusubiri kuona jinsi mahakama ama idara ya mahakama itakuwa ni yenye kushikilia kesi hizo, akisema kwamba sasa kwa wale ambao wanasema kesi hizi zinachukua muda mrefu sana, swali hilo linafaa kuulizwa idara ya mahakama, kwani yeye anamalizia pale kupekua pekua zile stakabadhi zilizofikishwa na wachunguzi na kisha kujua iwapo kweli kuna kesi ya kujibiwa au la. Lakini anasema kwamba ana imani kwamba kesi zote ambazo zimefikishwa chini ya hatamu yake ni kesi zenye nguvu na zitapelekea haki kutendeka kwa Wakenya.